Ni kwamba siku chache kabla ya uchaguzi kufanyika, viongozi wa makanisa na huduma mbalimbali kote nchini wameungana kufanya maombi ya amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Mwanahabari wetu Onesmus Tinjuguna ametuandalia taarifa hiyo.
Kila msimu wa uchaguzi unapofika, Wakenya wengi hujawa na wasiwasi wasijue la kufanya, kwani anga yote hujawa na wingu la kisiasa, huku farasi wawili wakiwa kwenye mstari wa mbele kupigia debe vyama vyenye ushawishi. Ni katika msimu huu ambao Wakenya wengi hujipata katika makundi yaliyogawanywa kwa misingi ya kikabila, pasi na kukumbuka kwamba uchaguzi huja na kwenda, lakini Kenya itasalia kuwa Kenya.
Iponye Kenya, nchi ya Kenya, ibariki Kenya.
Ni kwa kupitia haya ndiposa vuguvugu la God Bless Kenya likazinduliwa mwaka wa 2011 na baadaye mwaka wa 2016 National Prayer Movement kwa minajili ya kuombea Kenya na kuwaleta Wakenya kutoka matabaka mbalimbali pamoja pasipo kuzingatia ukabila. Wakiongozwa na Mtume John Kimani William, kikundi cha wachungaji na maaskofu kutoka madhehebu mbalimbali nchini Kenya walishikana mikono na kwenda kaunti 47 kufanya maombi ya kuombea Kenya kutokana na ukabila na kuirejesha kwenye hatima yake.
Iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi.
And we dedicate Kenya to you. We dedicate our capital to you, that you may come and reign. And we command all other dagons to fall down in the name of Jesus.
Iponye Kenya, nchi ya Kenya, ibariki Kenya, twaiongoza Kenya, kwa magoti tukiomba.
Baada ya msafara huo, maombi ya taifa yalifanyika katika uwanja wa Uhuru Park Jumamosi, huku wachungaji wa mji mkuu wakiungana pamoja kuombea amani ya Kenya kabla, wakati na baada ya uchaguzi.
Kenya will never be the same again. Yeah! A new day. Shatabaganda, Rekabaganda. We celebrate your victory, Lord. We celebrate the name of blessing.
Hayo 9-10, uhasama kati ya jamii mbili zinazoaminika kuwa ndizo sababu ya wasiwasi nchini zikashughulikiwa huku maombi ya toba yakifanyika.
The Lord, we are going to be prayerful. The Lord, we are going to be givers. The Lord, we are going to be fasting generation. But wherever we have failed you, Lord, we ask you to forgive us. Have mercy upon us.
Zote za kufunja biashara ya Wakikuyu na kupiga Wakikuyu ninazivunja katika jina la Yesu. Na mimi kama Mjaluo ninabariki Wakikuyu, ninabariki wewe, ninabariki nyinyi nyote. Tuwe na baraka Kenya, sababu historia mpya imeanza katika jina la Yesu.
Siku ya leo mimi kama Mkikuyu nasimama hapa nikisema I represent a new generation. Na nikisema kuanzia siku ya leo mambo ya kale, the past is gone, and we cut the cord of animosity between Kikuyu and Luos. And I declare that Luos are my brothers. We are going to live together. We are going to worship together.
Our children are going to go to the same school in the name of Jesus. And I declare in Jesus' name, whatever we as Kikuyus we have spoken against Luos, I reverse it in Jesus' name. Every curse that we have made as Kikuyus, every covenant that we have made as Kikuyus against the Luos, I release it in Jesus' name. And I declare the Luos in this nation are our brothers and they are blessed in Jesus' name. Hey, celebrate.
Jumamosi ijayo maombi sawia na hayo yatafanyika katika uwanja wa Afraha mjini Nakuru. Nia na kusudi Kenya lazima ifike kwenye hatima yake. Onesmus T. Wajogona, Jamvi la MBCI.
Kwa magoti tukiomba.
Alright. Tusemapo tuombee amani katika taifa letu la Kenya, huwa tunamaanisha ndani ya mioyo yetu. Hatusemi tu kwa midomo, kwa sababu tumesema si mara moja na si mara mbili, nitarudia tena na tena na tena kwamba tuna Kenya moja hii, na wakati ambapo Kenya inafanikiwa, sisi kama raia wake kutoka matabaka yote pia tunafanikiwa.
Kweli kabisa, na pia ni baraka kuona kwamba sisi kama Wakenya ambao tunazungumza lugha mbalimbali kwamba tunaweza peana baraka.
Ndo sasa.
Hatupaswi kurushiana makonde ama kurushiana matamshi mabaya, lakini tunapaswa kila mmoja kubariki mwingine.
Kwa kweli.
Na nami ni mimi Kamiti, sijui wewe, kwamba kile ambacho kilifanywa pale ndicho kitakachokuwa katika taifa letu.
Umeona mpaka hizo sijui nitazihitaji, wacha niziite tu balloons ambazo unajua nilikuwa kule, ambazo umeona zikiachiliwa hewani zilikuwa ni 47 kuashiria amani katika kaunti zetu 47. Kwa sababu kitu ambacho najua ni kwamba licha ya kwamba mimi ni mwanahabari, najua kwamba Mungu anapenda nchi hii na mimi pia ni Mkenya mzalendo. Kwa hivyo uchaguzi ni wa siku moja, na inapofika tarehe 9 watu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida na kusubiri matokeo kwa njia ya amani. Ukiona mtu kutoka kabila lingine, ona ndugu yako, ona dada yako, ona baba yako na mama yako, kwa sababu kwa njia hiyo Kenya itasonga mbele.
Nakumbuka Jumamosi tumeambiwa kwamba kuna maombi mengine katika uwanja wa Afraha hapa mjini Nakuru. Kwa hiyo fika pale ili kwamba tuweze kushikana mkono na kuendelea kuombea taifa letu nzuri la Kenya.